Watoto, ombea familia yako kwa ujumla. Yale majina ya mwanzoni, sweetie, baby, honey, my chocolate, eh? Sasa hivi hayapo. Kama amepata mtoto mmoja anaitwa Pendo, atakuwa anaitwa Mama Pendo. Paka, yani toka ameanza amejifungua Pendo, Pendo italia mpaka atakuwa mzee. Honey, sijui sweet dear, hiyo imefutika, iliishia kwenye meseji na kwenye simu. Basi wakati wameshazaa mtoto mmoja, akina honey imekatika, dear hamna, sweet hamna. Yale ndio majina mazuri mazuri, mazuri hayo majina ya kuimarisha ndoa, eh? Baby, hata kama amezaa watoto 10, hata kama amekuwa mzee mke wako au mume wako, ita majina hayo. Ita majina hayo, ndio majina mazuri, eh? Ndio majina ya upendo. Biblia inasema kwamba msinyimane. Kuna wanawake wengine wananyima wanaume zao. Wanawanyima. Ndio maana unaona wanaume wanatoka nje ya ndoa. Ndio maana unaona wanawake wanatoka nje ya ndoa. Mwanaume anakutana na mke mwingine nje, anapokuja ndani anajifanya kwamba yeye amechoka, alikuwa kazini. Kumbe alipita na changudoa mmoja kule, alipokuja nyumbani hana uwezo tena. Leo nasema hivyo ili unielewe vizuri, wewe ambaye una tabia kama hii. Mke wako ni mke wa thamani sana, mume wako ni mume wa thamani sana. Inatakiwa kwamba kama uliopata huyo mume mshikilie, sio kwamba mshikilie huo mkubali, hapana, mshikilie kwa maombi. Mwambie Bwana, hata kama ameona danga kule nje, moyo huu nafuta, ruka sehemu nyingine, Roho Mtakatifu ingia mbele yake, chapu, mnyakue upande huu, peleka huko, arudi nyumbani aje salama, kama kumpa mpe salama. Una aibu ya nini? Huyo ni mume wako, huyo ni mke wako. Unataka wao anaenda kukodisha kodisha magesti huko, analala na wanawake. Ombea ndoa yako mwanamke, ombea ndoa yako mwanaume. Na wewe ambaye unahitaji kuwa na mke baadaye, na wewe unahitaji kuwa na mume baadaye, omba, omba, omba. Acha kukaa kizembe. Unakaa kizembe, baadaye unapata tamaa, unatamani, unakurupuka tu na wao mwanamke tu, unapata tu mwanamke unamchukua, umefanya mahusiano leo. Leo leo umefanya mahusiano naye. Kesho asubuhi nywele zake zimefumuka. Usiku zimefumuka. Zimefumuka na nini usiku? Pale pale tu amekwambia hivyo, saa 8 mchana akwambia nitumie bando, sina bando kwenye simu. Siku ya pili tena unashangaa kwamba oh baby, sasa nguo za ndani zimetoboka. Ha, zimetoboka, zimetoboka. Zimetobokaje, tobokaje? Unajiuliza huyu inakuwaje? Kama mwanamke kana kuchuma ovyo, inatakiwa kwamba utafute mke aliyo sahihi na mapenzi ya Mungu. Piga magoti, mwambie Bwana, wakati wangu ni wa sasa. Sasa nahitaji Bwana ushushe neema, ushushe mke aliyo sahihi, ushushe mume aliyo sahihi, nionyeshe kitu ninapopita, napita nikiwa mzima mzima. Bwana anaonekana. Kuwa mtu wa maombi sana. Unapokuwa mtu wa maombi, unasoma neno la Mungu, ndipo baraka za Mungu zinakushukia zenyewe. Kibali cha Mungu, omba kibali cha Mungu kiwe mbele zako na neema ikushukie. Ndio upendo wa Bwana unazidi kutawala. Kwa nini Mungu alionekana kwa Ibrahim? Ibrahim alikuwa anaitwa Abraham. Kipindi hicho alikuwa anaitwa Abraham, lakini baada ya Mungu kusimama kuona imani ya hiyo Abraham ikoje, ndipo akashusha baraka na neema zake, akamwita Ibrahimu, jina lake likanyoka. Na wewe huenda jina lako lilikuwa limepinda, ulikuwa unaitwa Mwajuma au ulikuwa unaitwa Hamisi. Hayo ni majina ambaye yametoa, ambaye tumeitwa kwenye ukoo ambaye yalikuwa hayajulikani, lakini ulipompokea Yesu ukaitwa jina zuri Ezekieli, ukaitwa Elisha, ukaitwa Juma. Bwana akanyosha mapito na akanyosha jina lako likawa sahihi. Na Bwana wakati huu anaenda kunyosha ndoa yako ukikaa katika maombi na kumuita Bwana. Wakati huo ukimwita Bwana, na Bwana anashusha neema, baraka zinatulia. Unakaa tu kijana, unafanya kazi.
Unafanya kazi huku nyuma una wanawake saba. Mwanaume mmoja akifa, mwanaume mmoja, jua kwamba hivi kuna wanawake tayari walishaachika 10. 10. Na wale wale wanawake na wao wana wanaume wengine, sio ni wewe peke yako. Unaona mwanamke amesuka vizuri, amevaa vizuri, anabadilisha, unasema ndio mimi namtunzaga mwenyewe huyu, ndio amna, unajidanganya mpendwa, unajidanganya. Na makanisani wapo wenye tabia hiyo, sio hawa ambaye hawajaokoka. Hata makanisani wapo walioko na mahusiano ya kipumbavu, walioko na mahusiano ambaye hayana mapenzi ya Mungu. Kapiti kana kupiga piga simu, oh nitumie hela. Ulipata kazi yako nzuri kijana wa kiume, oh si baby, si leo sina vocha, leo sijui sina sijala, leo sijui nini. Kwa hiyo wewe kufanya mahusiano na yeye leo, nywele zimefumuka, sijui nguo za ndani zimetoboka, sijui njaa. We kijana, muombe Mungu. Na we binti wa kike, tulia, fanya kazi, sio unakaa kwa kuombaomba. Unakaa kijana umefanya mahusiano naye, pengine alikuwa ameletwa na Mungu kweli wa kuishi pamoja na wewe ili ufanye malengo ya ndoa na mahusiano na wewe. Wewe unaanza oh, nitumie bando, oh, nataka nitoe out, nataka ukanunulie, kuna rafiki yangu amenunua nguo nzuri ya 40,000, nataka mwenzako pengine alikuwa hana uwezo wa kununua nguo ya 40,000 50, tayari unamletea jaribu. Unakaa tu una starehe tu wewe una starehe tu na wanja wanja kila wakati na lipstick nini, lipstick sijui nini ile, unapaka mdomo wako unachukua kioo unajiangalia angalia unajua ha we pepo kabisa. Tulia, fanya kazi, muombe Bwana, mwambie Bwana, nahitaji mimi kama mwanamke nisimame nifanye kazi. Hata nikija kupata mume wa kwangu nitafanya kazi na tutashirikiana ili tujenge. Eti wewe unasema sitaki mwanaume ambaye hana kazi, sitaki mwanaume ambaye nataka mwenye gari, mwanaume ambaye atatoa out, atatengenezea kucha, mwanamke ambaye, mwanaume ambaye ata ha? Yaani unajisemea semea ukipita kabisa una hey, baby nikoje baby, hey, niko ha? Jua namna hiyo, anapofanya hivyo, jua kwamba anaenda kufanya na kwa mwanaume mwingine hivyo. Yule anamwomba 100,000, yule anamwomba 200,000, yule anamwomba 50,000. Wewe unaona kwamba hapa nimependezesha peke yangu, niko vizuri. Na wewe ukamweka moyoni. Ukiona hapokei simu yake, simu yako unaanza kumgomba, unaanza kutuma message, oh, uko na nani? Mbona kama nasikia kuna mwanaume anaongea sijui nini nini pale. Hujaomba, omba Bwana akupe mtu wa kuishi na wewe sahihi, ambaye anatulia katika mapenzi ya Mungu, ambaye anatulia katika uwepo wa kimungu. Mkiwa mnafanya kazi ya Bwana na maisha yanasonga, mkiwa mnamwita Bwana baraka zinashuka. Sio unatafuta mke ambaye hayupo katika maadili ya kiroho na msingi wa kimungu. Tulia, tulia, kaa, jenga imani yako na Bwana. Mwambie Bwana, wakati huu niko wakati mzuri sana. Bwana anakupatia mtu aliyosabi cha Bwana analeta Roho Mtakatifu anamnyofoa huko, hata kama alikuwa mbali. Bwana cha huyu hapa. Hey, unafika pale unamuona, hata kama ukituma tu voko moja ukimwambia dada nakupenda, yaani sawa, hadi hana neno la kusema, kwa sababu tayari Bwana kashamwandaa, Bwana kashamtengeneza. Unafika pale umepiga suti yako vizuri, umepiga tai yako vizuri pale, umeenda pale, yaani wewe kupita tu, yaani unapita tu tayari Roho Mtakatifu kashaweka connect, umepita tu chap, Roho Mtakatifu akapiga chap, yaani wewe unapita hivi Roho Mtakatifu chap, binti akani